Habari yako?
How are you?
Habari ya wapi?
Where are you from?
Moivaro.
Moivaro. Moivaro ni?
Moivaro ni jijini Arusha.
Where is Moivaro at?
Eh?
Ni jijini Arusha.
Ni jijini Arusha. Njoo basi.
Come.
Baba yangu wa neema, yanipasa. Mke wako wapi?
Where is your wife at?
Yuko nyumbani.
Anafanya nini?
What is she doing?
Ni mwalimu.
Ni mwalimu.
She's a teacher.
Mzee, mmepambana.
You fought a lot.
Sana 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 sana, sio kidogo.
You have fought a lot.
Mmepambana.
You have really struggled a lot.
Piga, somesha watoto.
You have taken your children to school.
Ele.
You have done all that you could do.
Hata huyu yuko form 6 anajiandaa kufanya mtihani, lakini sasa hivi yuko Dar es Salaam, ameenda kwa ajili ya tiba kwa sababu kichwa kinamuuma, analegea, hawezi kufanya chochote, na mtihani wanaanza tarehe 5 mwezi ujao.
Haruhusiwi.
Ndio.
That child is not supposed to do exam.
Ngoja niwaulize swali.
Let me ask you a question.
Yaani watoto sio watoto, achana watoto kwanza. Hebu turudi.
Put aside children first.
Hebu turudi kwako wewe na huyu mama, kwa sababu mlikuwa watu wazuri wenye mitazamo chanya,
Let us get back to you. You used to be good people, positive
Yes.
mlikuwa na watu waheshimiwa.
perception. You used to be honorable.
Sana. Sana.
Kiko wapi sasa?
Where is it right now?
Sasa kama kwenu hakipo, kwa watoto itatokeaje?
If it's not unto you, how will it happen unto your children?
There is something.
Kuna kitu.
Baba, ni kweli ulitengeneza msingi wa
Ndio.
It's true that you
maisha yako wa
Sana, sana.
created your life
tofauti na nyumbani kwenu.
Sana.
foundation different from your lineage.
Umetengeneza msingi tena wa heshima kwa gharama.
You made a honorable foundation costly.
Kabisa. Umesoma sana. Lakini sasa shida iko wapi?
But where is the problem at?
Shida kuna urithi mliopewa.
The problem is there is an inheritance given unto you.
Ni kweli.
Na si hata kitu kikubwa, kashamba tu.
It is not a big thing, just a farmland.
Mzee, imekufanya hivi.
Man, it has consumed you.
Wo. Wo, ongeraka.
Come, come, stay at home.
Hivi unaweza kuamini udongo imemnyonya huyu baba mpaka
Can you believe that it's only a piece of land that has sucked all his wealth?
Unaweza kuamini hiyo?
Can you believe that?
Alafu unamwambia mtu niletee udongo.
And you are telling someone, bring me soil, just die.
Imani za kishirikina kufa.
If you don't want to believe, look at your neighbor, let it be enchanted then.
Mwangalie jirani yako mwambie unyongwe basi. Maisha ni roho.
Life is in spirit first.
Haujalogwa, ni kanuni ya urithi ndio imekunyonya.
You're not enchanted. It's the principle of inheritance that has sucked you.
Metielo kwenye ngai. Hii kitu haipo kwao.
This is not unto you.
Unajua kuzaliwa na baba yako sio lazima ufanane naye.
To be born by your father is not a must you resemble them.
Mwangalie jirani yako mwambie faida ya baba kuzaa ni kuwa na kichwa kilicho chana zaidi.
Look at your neighbor and tell them the profit of a father bearing is to have something greater than him.
Tunachotafuta katika familia ni kitu kikubwa zaidi ya kile tulicho nacho.
What we seek in family is something greater than the one that we have.
Baba, mimi nataka tuzungumze
Ndio.
I want us to speak elderly
kiutu uzima. Bomu lako limetoka mbali.
Amen.
your issues from afar.
Hapa hutaweza hivi baba, kwa sababu anachoumwa huyu mtoto haeleweki.
You cannot make it so because this child is not in a good state.
Alafu sasa shida umepuuza kwa sababu haijaanza leo.
And the problem is you know it, it had not begun today.
Tulikuwa tunapambana. Tumekuwa tunapambana naye tangu O level. Na sio yeye tu, hata wengine.
Sema Yesu shuka.
Say Jesus come.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Changamoto iko wapi? Kuna ardhi inamnyonya, imemnyonya huyu baba.
There is a land sucking this man now.
Sasa baada ya kummaliza kabisa, sasa imehamia kwenye kizazi.
After consuming him at all, it has shifted to the children.
Wow, inamfanya hivi.
It's consuming him with his lineage.
Kuna mambo mangapi?
There are two things involved.
Ukipewa urithi unaweza ukainuka na unaweza ukaanguka vizuri.
When you're given inheritance, you can rise or fall very well.
Inategemea sheria inayotawala eneo inasema nini juu yako.
It depends on the law dominating that land. What does it speak concerning you?
Ndio maana kuna mtoto akipewa eneo lazima abaki nyumbani hata iweje.
That's why there's a child. As they're given an area, they must remain at home no matter what.
Baba, usiogope.
Ndio.
Do not fear.
Amen.
Sihitaji hii picha. Haitanisaidia kitu.
I do not need
Chote.
Ninachohitaji ni mke wako tu
this picture. What I need is your
Ndio.
na wewe mwenyewe tukae tuongee
time and you personally let us speak elderly.
Kikubwa. Amen.
Sawa?
Are we together?
Nashukuru mtumishi wa Mungu.
Ni afadhali kiraka kikosekane, lakini
Amen.
It's better that you
familia ishi.
Amen.
miss that land,
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
but the family shines.
Amen.
Thank you, Lord.
Sema amina.
Say amen.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a glorious clap for Jesus.
Sikia?
You
Amen.
Muite tu mama.
hear me?
Amen.
Just call your wife.
Alafu tu ngoja namba ipo.
Bring her fruit.
Ngo. Acha na hii picha.
Take this. Put aside the pictures first.
Akikupigia simu ile kabla gani?
What's your tribe?
Mimi ni mwanasheria kwanza. Mimi ni mwanasheria wa papa.
Kwa hiyo kumbe sijakosea.
Hujakosea.
Akikupigia simu unamwambia hivi,
As he calls you, he will tell you.
Mtoto wako Mwambie kuna kesi tunamalizia huku.
Ndio, ndio.
Tell him there's a case we are winding it up here.
Glory to Jesus. Makofi kwa Yesu.
Kuna kitu kikiguswa tu mti.
There is something when it's pressed, life
Unashangaa maisha
Oh, yes.
flourishes.
Sawa sawa. Maisha sio nguvu.
Life is not great effort.
Maisha ni hekima tu.
Life.